Nina muda mfupi kidogo wa kusema na moyo wako. Naomba niazime moyo wako, naomba achilie ufahamu wako, acha mazoea, utulie. Kama hali utulie. Bwana alinisemesha kwa habari ya kuanza Julai kwa kishindo katika ulimwengu wa roho. Yeye atakayeamini maneno haya leo ataanza mwezi tofauti. Utauona Bwana. Sikia, Yesu yuko hapa kubeba mateso ya mtu mmoja. Yesu Kristo aliyeangikwa mwenyewe yuko hapa kuchukua mateso kama kinywa chake kilivyonena. Mathayo 9:17. Lakini nasema mstari mwingine, mstari 12, mstari ule wa 14. Mtu atashiba mazao ya midomo yake. Asubuhi ya leo tofauti na jana. Kama unataka kufanya jambo kubwa, unataka mwezi ujao, unataka mpaka Desemba uwe na afya njema, hakikisha mdomo wako unazaa yaliyo mema, unatamka yaliyo mema, unajinenea mema, ili ushibe hayo atokayo kwenye midomo yako mwenyewe. Kuna watu wajinenea vibaya. Kuna watu hawasemi sawasawa, hawajinenei mema kwenye maisha yao, hawajinenei mema, wananena tofauti na maisha yao. Sikia, mdomo wako una afya ya kutosha. Inaweza usiugue Januari mpaka Desemba kutokana na kinywa chako mwenyewe. Unaweza usife mapema tokana na kinywa chako mwenyewe. Unaweza kushinda maadui zako kutokana na kinywa chako mwenyewe. Unaweza kuseta maadui zako chini kutokana na kinywa chako. Yesu yuko hapa leo. Mungu anisaidie. Natamani kumshika mtu mmoja mmoja. Tunaanza mwezi wa 7 kesho. Watoto wanaenda mashuleni, wengine vyuoni. Tunaanza mwaka mwingine hata serikalini. Wako walioajiriwa hawajaona matokeo mapya, hawajashuhudia mambo yakiwa wazi kwao. Yamekaa mafundo mafundo, hawajashuhudia bado. Tunakwenda mwezi mwingine. Unataka uwe na afya, ulimi wako unaumba nini mchana huu? Mimi nakutakia afya njema kama roho yako inavyofanikiwavyo. Anasema Gayo, nakutakia afya njema katika roho na kwanza katika roho na mwili pia. Uwe mzima kiroho, uwe mzima kimwili pia. Utawale rohoni, utawale na mwilini pia. Ushibe rohoni na mwilini ushibe. Uvae rohoni na mwilini uvae. Haleluya. Piga Yesu makofi kama unaelewa. Wakati tumeshuka pale Pugu siku ya Jumatano saa 3, tulikuwa tunatafuta usafiri na kuweje. Sekera sio alikuwa ameenda wapi na mchungaji Yohana. Akaja mtu mmoja. Nilivaa vizuri. Akasema, baba samahani, shikamoo. Nikamwambia marhaba. Akasema, naomba nikusaidie lift na watoto wako. Nikashangaa ameojua na watoto hapa. Nikaingia na yule na yule na yule, akasema gari imejaa. Funga mlango, nikakaa mbele, nikaweka mkono hivi. Masha, akasema baba, mimi naishi sekondari Pugu, na kupeleka nyumbani kwako. Ni wapi? Ni kwa zoo.
Ni kwa zoo. Naishi kwa zoo. Pastor Musa kwa zoo. Akasema mchungaji ndakupeleka hapo narudi nyumbani kwangu. Kwenye matuta mpaka kwa zoo. Monica anashangaa, hai vipi? Vipi? Shukeni ndani nyumbani. Tumefika kwa zoo. Yaani ilikuwa kama sinema vile. Usicheze na Mungu akinyosha mkono. Wachawi wanajua Yesu akiwepo hapa hakuna wanachoambulia. Haleluya. Oh, haleluya. Nikisikia mgonjwa anasema lapataba na meza mate nitenda. Asubuhi Nuru aliniambia baba yangu mdogo anauma sana. Niambie nipeleke, niambia usiende kwanza, niambie anauma nini. Kama baba yako ametoka kijijini anauma, ni mlevi, aache dhambi aje hapa, aondoke kwa mzima. Haleluya. Aende kushuhudia kwa kijijini. Ajue kumbe faida mtoto kijijini kutangulia Dar es Salaam ndio afya ya baba. Unajua ukiokoka lazima ndugu zako wajue. Sio nakaa tu kiasara hasara. Hawajui hata kama umeokoka. Hata mchawi hajui, hata mganga mmoja hajui kama umeokoka. Wokovu gani? Waganga lazima wajue sisi tumeokoka, tuna Yesu ndani. Waroga warogavyo, haleluya. Wasome dua wasomayo. Mwezi wa 7 tunaanza kwa namna ya ajabu sana. Wasio na ajira waacha bosa. Sikia, mwezi unaokuja. Natamani kanisa uelewe, sijui kama mnanielewa sawa sawa. Naona unielewi sawa. Natamani kutawala. Utawale rohoni, utawale mwilini, uwe na mahitaji ya rohoni, upokee mahitaji ya rohoni na mwilini upokee, uwe nayo. Haleluya. Utembee sawa sawa. Yesu sikia, nimemwa kuna wakati mwingine Mungu anafanya mpaka nashangaa. Jana nilikuwa nakwenda kwenye kikao, halafu nimevaa suti safi. Ila sikuvaa tai, nimevaa suti. Najiuliza kwa zao nipande bajaji, pande boda boda. Akaja jamaa moja, askari. Baba na ame, njoo baba twende. Kakambe ta penzi hizi. Wewe unacheza na Yesu wewe. Yesu akikuheshimu na kuambia mashetani yanapisha njia. Hatukuimba bure. Kama huko hapa ni mkisema heshima, ni mshika kisima cha uzima. Yaamini haya maneno. Shetani lazima apishe kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako. Lazima apishe, apishe, apishe kwenye hela, kwenye hela. Tunatakiwa tuwe na hela nyingi. Haleluya. Lazima tuwe na hela. Tuwe na injili pia pesa haiendi. Naendaje injili pia pesa? 200, 200 ya kazi gani? Uwe na hela. Mwezi wa 7 tunamkuta, unahitaji hela. Kijana hela, binti hela. Useme natolea sadaka mkutano huu, sijapata kutoa ili mkashukue na mchumba wako. Ukiwa baili utakaa kanisani mpaka utashangaa. Mchungaji niombee, baili anakupatia Mungu vitu vizuri. Nataka kuolewa, toa. Guse Mungu sawa sawa. Mshahara kwenye kibubu. Lete kwanza kwa Yesu. Tunataka hela mwezi wa tunataka hela. Hela. Hela, jawabu la mambo. Hela unakula kitimoto. Hela unapanda ndege. Hela unakula ndizi na nyama na juisi. Unakula samaki. Hela. Lete samaki, hela. Lete ndizi, hela. Kiatu, hela. Tambaa cha suti, hela. Lazima ulete hela. 1, 2, 3, 4, 5, imedondoka. Tunakwenda kuvuka mwaka. Mama ntilie. Najua naumiaka sana. Makanisa mengine kuna watu na maduka Kariakoo. Yaani kwa zoo wote ni kwa zoo tu peke yake. Yaani hata kitabu Yesu wa Israeli. Hawavuki Mbezi, hawavuki hata Kigali. Yaani wote kwa zoo tu, kwa zoo. Yesu wangu. Mkutano huu unataka hela nyingi, sio chini ya milioni 3 najua. Tuna wageni 67. 67. Wanataka hela ya kwako, wale wahubiri waende zao. Mirindimo jiandaa kupokea kwaya moja toka Mbezi mpaka hapa na kuwarudisha. Oh, kaeni hivyo hivyo mtaona.
Tarehe 10, andaeni hela, toeni hela, hela. Tunapoingia mwezi wa 7 naingia na hela. Wa 8 hela, wa 9 hela, wa 10 hela. Sina hela, una hela ulivukaje sawa? Ulivukaje wewe? Ukiniambia una hela sitakuelewa umevukaje mwezi wa tumevuka. Leo ni tarehe 31, mwisho mabaya leo mwisho. Tunaandika mwisho, mwisho. Mwisho. Mchumba amechelewa, andika mwisho. Lakini mtumikie Mungu vizuri, sio mvivu. Unajua wavivu hawali mawindo yao. Wavivu hawali mawindo. Ngoja niseme kabisa yako, labda tutaelewa. Yesu nisaidie haraka. Wavivu hawali mawindo. Ndio. Mithali 12 mstari ule wa 27. Soma mwenyewe haraka haraka mtu mmoja. Mithali 12 mstari wa 27. Soma haraka haraka. Mtu mvivu, mtu mvivu. Soma haraka kwenye Biblia. Mtu mvivu, mtu mvivu.
Mithali 12 mstari wa 27. Mtu mvivu apiki mawindo yake.
Haleluya, haleluya. Mvivu hapiki mawindo. Wako na kupika ukuti upati mawindo maana mvivu. Mvivu ni maskini wa kutupwa. Uvivu ni dhambi mbaya, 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 mbaya. Ya ukiwa mvivu, yani mimi na mvivu ni tofauti. Yaani ukija kanisani mvivu sikuelewa. Yaani Yesu mwema sikuelewi. Unafagia, yani ukiwa mvivu sikuelewi hata, maana huwezi kula vinono vyako. Watu wenye bidii wanakula vinono. Haleluya. Oh, haleluya. Hey, tumeona vinono Bwana kwa sababu tulifanya bidii. Ukifanya bidii utakula vinono. Wasichana acheni uvivu. Napiga piga cherehani hivi. Viuno vinauma. Njoo tukuombea hapa. Mtu mmoja alizoea hela, sasa hivi anapata mchungaji, naomba nataka kurudi Dar es Salaam, mimi siwezi kukaa mahali ambapo sipati hela kabisa. Alizoea hela 10,000 20, sasa hapati, analia. Andika mwisho kwenye diary yako. Shemasi, funga milango. Aliyoko nje atakaa nje. Funga milango. Nimemaliza kama hujanielewa wako. Kama ukuwepo shauri yako. Andika mwisho. Andika mwisho wa msiba ni leo tarehe 30. Tunakwenda kuvuka mwaka tukiwa watu wapya. Yale yaliyoziwiwa, yaliyokamatwa tunayaachilia, yanafika kwenye maisha yetu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kama mnanielewa sema amina. Yale yaliyochelewa yamesababisha moyo wako ukaugua, ukasikia vibaya. Mwamini Yesu pamoja nami mchana huu. Uwe ni binti, uwe ni mama, mwamini Yesu pamoja nami mchana huu. Mwamini Yesu, yuko hapa Yesu, yuko Mwokozi hapa, yuko Kristo, yuko Masihi, yuko Adonai, yuko Atoshaye, yupo awezaye, yuko ashindaye, yuko asiyeshindwa chochote, yuko hapa mchana wa leo. Simama juu kwa miguu yako. Moyoni andika mwisho. Ni kwenye dari andika. Simama kwa miguu yako. Naomba unielewe vizuri mchana wa leo. Mshirika wa kisima cha uzima, naomba unielewe leo. Kama hujanielewa elewa leo. Binti nielewe, acha chochote. Leo sikia, kila kilichochelewa, kila kilichozuiwa miaka Januari mpaka Juni hukukiona. Mwamini Yesu binti yangu, mwamini Yesu mwana ndoa, mwamini Yesu hujanyonyesha bado, mwamini Yesu hujachumbiwa, mwamini Yesu amekawia, mwamini Yesu ofisini kwako, mwamini Yesu mwezi huu tunaanza, tuanze upya na Bwana. Biashara zetu imekuwa ndogo ndogo sana, uchumi wetu umekuwa kidogo kidogo sana, na huyu abekatabosaka. Tunahitaji fedha ya kutosha, Tunahitaji kuaga mabaya mchana wa leo. Kila roho tuiage mchana huu, roho za uvivu tuziage, kila kitu kilicho kibaya, yale magonjwa yaliyopandwa ni mgongoni, ni wapi, yale mabaya yote mchana wa leo, sio kesho, leo. Yesu yuko hapa. Fumba macho yako, angalia moyoni, kuna kikwazo gani ambacho kinakuzuia? Kuna kwazo gani ambalo litakuzuia? Ili mchana huu Bwana afanye jambo la ajabu sana, liwe dhahiri kwako. Ulishuhudie kijana wa kiume, uvikwe ujasiri na nguvu ya ajabu, uvikwe uhodari sana, uwe binti mwenye bidii, uwe binti shujaa, uwe mama shujaa, uwe mume shujaa, uwe kijana shujaa katika roho na katika mwili pia. Kagua kidogo. Nitengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi. Nitengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi.
Tengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi.
Nitengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi.
Tengeneze upya Bwana.
Ruhusu Bwana kutengeneze. Kabla hatujaenda kuomba chochote, kabla hatujaenda kumwita Bwana, mruhusu Roho Mtakatifu akutengeneze ili aliyokamatwa yaachiliwe, afya yako yaachiliwe, uchumi wako uachiliwe, ofisini kwako. Nitengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi.
Tengeneze upya Bwana,
Ah.
moyo safi.
Tengeneze upya Bwana, niumbie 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 moyo safi.
Katibu, shika maiki. Katibu, shika maiki. Nitengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi. Tengeneze upya Bwana, moyo safi. Bwana, niumbie moyo. Nitengeneze upya Bwana, moyo safi. Mashemasi wawili waje hapa. Mashemasi wawili waje hapa. Nitengeneze upya. Mashemasi wawili waje hapa. Niumbie moyo safi.
Tengeneze
upya Bwana, niumbie moyo safi. Tengeneze upya Bwana, moyo safi.
Tengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi.
Upya Bwana, niumbie moyo safi.
Tengeneze
Tengeneze upya Bwana, niumbie moyo safi.
Tengeneze upya Bwana, niumbie moyo. Baba uniumbie, uniumbie, Yesu niumbie,
Moyo safi,
Yesu niumbie mimi, Baba uniumbie,
moyo safi, moyo safi,
niumbie, wewe niumbie, Baba niumbie, Yesu niumbie,
Rebo shaka.
Yesu nipatie, wewe niumbie, Yesu niumbie.
moyo moyo safi.
Basi mtakuwa mnafuatisha maneno haya mliopita hapa mbele, wakati fundi mitambo wakiwa wanapiga kwa taratibu sana, mtakuwa mnafuatisha maneno haya. Baba, katika jina la Yesu,
Nitengeneze upya.
tamka tu kwa sauti.